Padre wetu mpya, Padre Frank Albin Monorua, Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa mapadre wapya na mapadre wote tulioko, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa mafrateri, waheshimiwa masista, pendwa wazazi, kwa namna pekee Mama Augustina Albin Kesi, ndugu na jamaa tuliokusanyika hapa, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha kubwa kwetu tunapokusanyika hapa kushiriki pamoja na ndugu yetu Padre Frank Monorua ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre aliyomjalia pasipo mastahili yake. Ninaomba kwa furaha tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya padre kati yetu. Pendwa ndugu zangu, upadre ni zawadi, ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Padre Frank amejaliwa kupokea zawadi hiyo, si kwa sababu ya alikuwa anastahili au ni mwema sana kuliko vijana wengine wote wa rika lake, au kwa sababu ana uwezo mkubwa, bali kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchagua na amependa mteue kati yetu na amewekwa wakfu kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuhudumia. Mheshimiwa sana Padre Frank, naomba pia nichukue nafasi hii kukupa hongera sana kwa zawadi ya daraja takatifu ya upadre aliyokujalia Mwenyezi Mungu. Hongera sana Padre. Kama nilivyowaambia kwamba huyu ndugu yetu alikuwa kati yetu, ameteuliwa na Mungu kama neno la Mungu lilivyotuambia kwa ajili yetu. Mtakatifu Agustino alisema, mimi ni Mkristo mwenzenu, lakini kwa ajili yenu nimewekwa kuwa askofu. Padre Frank ni Mkristo mwenzetu, lakini kwa ajili yetu amewekwa kuwa padre. Hakuna mtu anaweka padre kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Hakuna padre ambaye anajibatiza, bali amewekwa ili atubatize sisi. Hakuna padre ambaye anajiungamisha mwenyewe, anajiondolea dhambi, bali padre amewekwa kwa ajili ya kutuhudumia sisi kiroho. Hakuna padre ambaye anajihubiria mwenyewe, pamoja na kwamba katika kuhubiri naye yumo, lakini hasa ni kwa ajili yetu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, wana familia ya Mungu tuliokusanyika hapa, tunapaswa tushiriki pamoja na Padre Monorua kumshukuru Mungu kwa sababu sisi nasi tumepewa. Kwa namna pekee ninyi watu wa Mungu wa Mandaka, na pia nichukue nafasi kuwapongeza sana kwa tunda la kanisa katika parokia yenu. Hongereni sana. Wapendwa, jambo hili si matokeo ya juhudi ya mtu, bali ni kwa neema ya Mungu. Hivyo tuipokee zawadi hii kwa furaha kubwa na shukrani kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ndiye aliyependa iwe hivyo. Mheshimiwa Padre Monorua, siku hii ya leo ni siku ya furaha kubwa, siku ya kumshukuru Mungu. Ukiangalia ulipotoka, safari yako ya malezi ambayo haikuwa fupi kama baba paroko alivyotuambia, na milima na mabonde ambayo ulipita, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni safari ndefu. Padre Monorua amekuwa katika malezi, nilikuwa naangalia takriban miaka 18. Alianza malezi yake ya upadre kule Uhuru Seminari mwaka 2007. Mpaka leo ni miaka mingapi? Yupo anaenda hakati tamaa, pamoja na changamoto nyingi ambazo zilijitokeza katika safari, lakini bado hakurudi nyuma. Kwa hiyo kwa kweli anastahili pongezi, anastahili Mungu apewe sifa kwa sababu yeye ndiye aliyempa neema ya kudumu hata mwisho. Wapendwa ndugu zangu, familia ya Mungu, kwa namna pekee sana mama mpendwa, Mama Augustina, napenda pia nichukue nafasi hii kukupongeza sana kwamba huyu mtoto wako ameitwa na Mungu kati ya watoto wako, amewekwa wakfu.
ametengwa kwa kazi maalum ya kumtumikia Mungu. Kumbe mama, tunakupongeza kwa kazi njema ya malezi ambao uliifanya. Hata leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kazi hiyo njema ambayo Mwenyezi Mungu aliianzisha mikononi mwako na ukaifanya kwa furaha kubwa. Kwa namna pekee pia siku hii ya leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa, tunamkumbuka na kumwombea mpendwa sana baba yake padre mpya Mzee Albin Akleikesi. Huyo aliitwa na Mungu mwezi wa 7 mwaka 2021, na hivyo naomba tutumie sekunde chache tuweze kumkumbuka. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, hakika ni jambo ambalo ni la kushangaza. Haya mambo si rahisi sana kuweza kuyaelewa, ni mambo makubwa ya kimbingu, na hata padri mwenyewe ukimwambia imekuwa kwaje, sidhani kama anaweza akaeleza. Ni mambo ambayo yanashangaza, ni mambo mazito. Mwanadamu ambaye ni chombo kidhaifu anashirikishwa ukuhani wa Kristo. Yeye ni Kristo mwingine. Tunapomuona tunamuona yeye, tunamuona Kristo. Naomba tumpigie Mungu makofi ya sifa na shukrani kwa zawadi hii kubwa. Kama baba alivyotueleza pia, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii kubwa, padre anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wote ambao walimsaidia na kumsindikiza katika safari yake ya malezi hata akaweza kuijongea altare ya Bwana. Kipekee anawashukuru hawa wazazi wake wapendwa, ndugu zake, walezi katika ngazi mbalimbali ambako alipita kama mlelewa. Anawashukuru sana washirika wa shirika la Mitume wa Yesu ambapo ndipo alipoanzia malezi yake kule Seminari, na alidumu kwao mpaka alipomaliza masomo yake ya falsafa mwaka 2016, na baada ya hapo akarudi nyumbani na kujiunga sasa na Jimbo Kuu la Arusha. Anawashukuru sana wanajimbo kuu la Arusha ambao wengi wenu mko hapa, waheshimiwa mapadre, watawa na waamini wote kutoka Arusha. Mheshimiwa Padre anawashukuru kwa malezi yenu, lakini pia kwa kumtia moyo katika safari yake. Pale alipokuwa anapungukiwa ulimsaidia. Anamshukuru sana Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani ambaye alimpokea jimboni kwake na akaendelea kumlea na kumsaidia katika safari yake ya malezi hata akampa zawadi ya daraja takatifu ya upadre kupitia mikononi mwake. Alipokea kutoka kwenye mikono yake. Alipewa daraja ya ushemasi tarehe ya 9 mwezi wa kwanza mwaka huu, na tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka huu katika mikono ya Mhashamu Askofu Mkuu Isaac Amani alipewa daraja takatifu ya upadre. Hongera sana padre, chami chamo pia icha kalamu. Hongera sana. Wapendwa ndugu zangu, sasa huyu ambaye alikuwa ni kaka yetu, ndugu yetu, mdogo wetu, mtoto wetu, ni baba yetu. Mambo yamegeuka. Mambo yamefanyaje?
Yamegeuka baba.
Kule Kibosho anasema kwa mdoko wako damia kwa kukalia kumekuwa kwa kufanyaje? Ehe, sasa ni baba. Alikuwa ni mtoto, ni kaka yetu, mdogo wetu, lakini sasa ni baba yetu. Kwa hakika mtu anazaliwa kwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya ubatizo, na sisi tunazaliwa hivyo katika mikono ya padri, na yeye pia ni mlezi wetu. Kumbe ndugu zangu, amepokea wajibu mkubwa sana wa kulilea taifa la Mungu. Wajibu huu ambao anaupokea, kwanza kabisa ninawaomba tumuombee, bado anabaki kuwa mwanadamu. Upadre haubadilishi mtu kutoka alipokuwa binadamu aliye wa kawaida na kumweka kwenye vitu vingine. Ni mwanadamu mwenzetu, lakini ametengwa, na hivyo bado anahitaji sala zetu, anahitaji misaada yetu. Kama ulikuwa unamsaidia wakati uko shule, uendelee hivyo hivyo. Wakati huu sasa, watu wengi huwa wanabadilika. Wakati unamsaidia sasa, unaenda kile ambacho ulikuwa unampa, unamwambia sasa ni zamu yako. Hapana, bado anahitaji misaada yetu, ana familia, Na wote tuliokusanyika hapa, hakika tuendelee kumshika mkono, bado safari inafanyaje? Inaendelea. Kumbe ndugu zangu, kweli amejaliwa kufikia upadre, ni padre sasa, na tunaona anaadhimisha misa, lakini ni wajibu mkubwa na mzito sana. Anahitaji sana sala zetu, anahitaji sana misaada yetu ya kila hali, ili tuweze kutegemeza katika wito wake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia ninaomba pia apewe heshima anayostahili. Kweli alikuwa ni mdogo wako, sasa amekuwa ni baba yako. Usijisahau, usisahau hilo na ukajikuta bado unamchukulia kama yule uliyekuwa unamfahamu. Sema uweze kutofautisha kati ya jana na leo, si ndio? Jana alikuwa ni frateri kama baba alivyotuambia, leo ni nani? Ni baba. Leo ni baba. Wakati anapewa daraja ya upadre kwenye homilia ambayo ameandaliwa na mama kanisa, na maneno machache pale naomba ninukuu kwamba homilia ile inasema, fikirini kwa makini ukuu wa neema ya Mungu aliyomkirimia. Fikirini kwa makini ukuu wa neema ya Mungu aliyomkirimia. Pamoja na kwamba ni kijana mdogo, lakini ni kiongozi, yeye ni baba, ni mtu mshumbwe, si ndio? Ni mtu wa kile kule ni mpaka mafuta wa Bwana, tusifanye mchezo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama nilivyowaambia kwamba ametengwa kwa kazi maalum, amewekwa wakfu, si mwenzetu. Huwa anasikilizaga baadhi ya waamini, unamwalika labda kwa jambo fulani, anaanza maneno makali, kwani atanifanya nini? Ni kweli, kwa sababu pengine unamuona ni wa kawaida na umemzoea hivyo, lakini si wa kawaida kama unavyofikiri, ni wa tofauti kabisa. Ametengwa, ana daraja takatifu. Yeye ni mhudumu wa mahali patakatifu. Kwa njia ya sakramenti ya daraja aliyoipokea, amewekwa aweze kututakatifuza. Kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba amewekwa atutakatifuze kwa njia ya sakramenti. Kwa njia ya sakramenti ya kitubio atawasamehe watu dhambi zao. Kwa mpako mtakatifu wa wagonjwa watu watapata faraja na kitulizo. Kwa njia ya adhimisho la misa takatifu watu watampokea Bwana Yesu aliyejitoa sadaka. Watu watazaliwa kwa mara nyingine kwa ubatizo kupitia mikono yake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni majukumu makubwa ya kimbingu. Tunakuombea neema ya Mungu uendelee kubaki kuwa mnyenyekevu. Soma kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 17 hadi 18. Neno la Mungu linatuambia kwamba kadiri unavyozidi kuwa mkuu, ni kadiri hiyo hiyo unapaswa kuzidi kuwa mnyenyekevu. Na mimi pia ndugu yangu Padre Monorua, ninakuomba uendelee kubaki kuwa mnyenyekevu. Naamini wengi ambao tumemfahamu padre tunamfahamu kama padre mnyenyekevu. Uongo kweli? Ni mpole sana, lakini wakati mwingine watu wanatumia hiyo fadhila ya upole kuichezea. Hapana, ndivyo alivyo, na tunamwalika aendelee kuwa mpole na mwema zaidi kuliko ilivyokuwa jana na leo. Mheshimiwa Padre, hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio katika utume wako, katika upya wako wa upadre. Uendelee kujifunza kwa watangulizi wako ambao wana uzoefu mkubwa katika utume huu. Wako ambao wamekuwepo tangu hujazaliwa hata sasa wanaitenda kazi ya Mungu, na hivyo wana mang'amuzi na uzoefu mkubwa. Ujifunze kwa unyenyekevu mkubwa kutoka kwao. Uendelee pia kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa hali na mali katika kutekeleza majukumu yako. Tekeleza wajibu wako huo kwa furaha na unyenyekevu mkubwa. Huhitaji kufanya mambo ya ajabu nje ya yale ambayo ni ya kawaida, na katika hayo Mungu atatukuzwa na kuheshimiwa milele. Kumbe ndugu yangu Mheshimiwa Padre, daima endelea kujifunza na endelea kufanya yote kama Mwenyezi Mungu anavyofanya, anavyotaka. Daima daima na wakati wote, kama nilivyokuambia, jitahidi kuwa mtu wa sala, usali daima, mtegemee Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, Malkia wa Mitume, ambaye leo tunaadhimisha misa hii kwa heshima yake, namuomba akuombee na kutegemeze daima katika wito wako. Ndugu yetu Padre Monorua, uwe sasa umetengwa kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu. Fanya wajibu huo kwa uaminifu, lakini na kwa ujasiri mkubwa.
Neno la Mungu pia liwe taa yako, liongoze maisha yako. Neno la Mungu liwe taa katika miguu yako na likuongoze katika njia yako. Neno la Mungu likukumbushe pia uweze kusimama imara katika nafasi yako, katika nafasi yako kama padre. Usiogope, kwa kuwa yeye aliyekuita yuko pamoja na wewe. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya Mathayo sura ya 28, muda mfupi kabla ya kupaa mbinguni, alisema kwamba tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yeye aliyekuita na kukuteua na kukuweka katika huduma hii takatifu hata kuacha peke yako, bali yuko pamoja na wewe katika kila jambo na katika kila safari. Jiaminishe mikononi mwake. Kazi hii unayoifanya si kazi yako, ni kazi ya Mungu. Wewe ni mwajiriwa katika shamba la Bwana. Kumbe timiza wajibu huo, fuata maelekezo ya yeye aliyekuajiri, yaani Mungu mwenyewe. Yeye ndiye aliyekuita, yeye ndiye aliyekuteua, yeye ndiye aliyekuweka katika huduma hii katika shamba la Bwana. Tekeleza wajibu huo kwa uaminifu. Daima jitahidi uwe unatoa taarifa ya kazi yako kwa Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Kila jioni katika sala yako utoe taarifa kamili ya utume wako wa siku kwa tafakari ile ya jioni. Pale mahali ambapo unaona kwamba umefanikiwa, basi muombe Mungu akupe neema na nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Usije ukajisahau, pengine ukaona ni kwa sababu ya juhudi yako au kwa sababu ya uwezo wako, bali ni kwamba ni kwa neema ya Mungu. Pale mahali unapofanikiwa, omba neema ya kufanya vizuri zaidi. Pale mahali ambapo umegundua kwamba kama mwanadamu pengine hukuweza kufanya vizuri zaidi, daima ukubali kuwa mtu wa toba. Nyenyekea na kumwomba Mungu msamaha, ukiomba neema kufanya vizuri zaidi katika yale yanayokuhusu. Umepewa mamlaka juu ya mataifa, falme, umepewa mamlaka juu ya kung'oa na kubomoa, mamlaka ya kuharibu nguvu za yule mwovu, mamlaka ya kujenga na kuupanda ufalme wa Mungu katika maisha ya watu. Kwa hekima tumia vyema madaraka yako uliyopewa katika kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Umekabidhiwa watu wa marika yote, wazazi, watu wazima wako mikononi mwako, watoto, vijana, walio wagonjwa, walio wema, hata na wale pia ambao sio wema, nao pia ni sehemu ya kundi lako. Wapokee wote kwa furaha na upendo mkubwa, ukijua kwamba ni sehemu ya kundi lako. Wale walioko pembezoni ya kupaswa kwenda kuwatafuta na kuwarudisha katika kundi. Usihangaike tu na wale ambao tayari unao mikononi mwako. Kumbuka kwamba kuna kundi lingine ambalo liko pengine hawako tena katika kanisa, wameacha kanisa lao, pengine hawasali, wako Wakristo bado lakini hawashiriki misa takatifu na ibada nyingine. Hao nao ni sehemu ya kundi lako ulilokabidhiwa, watafute na kuwarudisha katika njia sahihi. Wapendwa ndugu zangu, tulioko hapa wengi ni wanafamilia, marafiki, ndugu wa karibu wa padre wetu mpya. Uongo au kweli? Tulio wengi tuna uhusiano wake na karibu kwa namna moja au nyingine. Padre anapokuwa anawajibika katika wajibu huo wa kulilea taifa la Mungu, anaanza kwanza na kwetu. Anapohangaika na familia zetu na familia yetu, yani huko alikozaliwa, ninaomba ninyi wandugu mumpokee na kumpa ushirikiano. Bwana Yesu alituambia nabii hakosi heshima isipokuwa katika njia yake mwenyewe. Ni kweli, mapadre walioko hapa ni mashahidi. Kati ya watu wanaotusumbua, mojawapo ni wale tuliozaliwa nao na wengine ni wanaukoo wenzetu, hawasikii na hawaambiwi lolote. Sasa anatumwa kufanya kazi ya Mungu, na kwa Kiingereza wanasema charity begins at home. Anaanza na nyinyi, alafu baadaye atahudumia na wengine, si ndio? Maanake ni kwamba yeye ni mwanafamilia bado, kwamba amekuwa padre haina maana kwamba ndio imetoka hivi. Kuna wakati mwingine anabaki kwa kuzaliwa bado anabaki ni ndugu yetu, si ndio hivyo? Na anawajibika pia kutusaidia hapa na pale. Tumsikilize na tupokee hayo anayotuambia. Kumbe ndugu zangu, katika familia zetu pia hao niliowataja wapo, wema, wazimu, wazazi wapo, ndugu vijana wapo, wakorofi wapo, walevi wapo.
Pia na wale wote ambao hawana imani pia nao wako pia. Atafarijika sana pale mahali ambapo atatoa maelekezo katika jamii yetu, tukapokea na tukayafanyia kazi. Lakini pia kwa kinyume chake ni kweli kwamba sisi wanafamilia pale mahali ambapo tutakuwa tunapuuza pengine kusikiliza yale maonyo ambayo anatupa kwamba tulimfahamu, tulijua unyonge wake na mambo mengine kama hayo, wengine watapokea kile atakachowaambia, watafaulu na wataenda mbinguni. Jumapili kadhaa zilizopita neno la Mungu lilikuwa linasema kwamba tunapaswa tuwe uangalifu kwa sababu watu wa mataifa mengine wanaweza wakatutangulia kuingia kwenye ufalme wa mbinguni na sisi tukabaki tumeng'aa macho. Yaani nyinyi mko na padre nyumbani, katika jamii yetu, katika parokia yetu tunao mapadre na wengine wako hapa, na wengine ambao hawajajaliwa hiyo neema wanaifaidi na wanaitumia vizuri zaidi, na sisi tukabaki hapa. Tumtumie vizuri anapotuelekeza, tupokee maonyo anayotupa, tuyapokee kwa sababu ya upendo alionao kama baba. Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu tuliokusanyika hapa katika adhimisho hili la shukrani kwa Mwenyezi Mungu, ninawaomba na kuwasihi sana tusiache kuendelea kumwombea Mheshimiwa Padre Monorua. Sisi kama mapadre, kama nilivyokuambia kwamba tuna furaha kubwa tunayo, tunamshukuru Mungu kwamba wewe ni mwanarika mwenzetu, wewe ni padre mwenzetu. Tuko tayari kukushirikisha vyote ambavyo unahitaji kutoka kwetu. Pale mahali utakapohitaji ushauri wetu, sisi tuko tayari. Pale mahali utakapohitaji uzoefu, pia tuko tayari. Tunakukaribisha sana katika shamba la Bwana. Tumsifu Yesu.